Na mpenzi mtazamaji wa Pilipili Television Online, ya mpenzi mtazamaji wa Pilipili Television Online, leo ni Mei 16 mwaka 2017. Karibu katika uchambuzi wa magazeti.
Nah, bwana tayari. Eh?
Kumlazi. Na mpenzi mtazamaji wa Pilipili Television Online, tuanza
Eh. Ushaanza eh? Kwa umelala huwezi kujua kama una koroma hivi. Lakini kwa wasichana ukiona mwanaume ambaye ana koroma inakuwa ni kama alamu hivi. Eh, bwana Mei 10 na ngapi hiyo? 10 na 10.
Mei 16 mwaka 2017.
Naam, Mei 16 17 bwana leo na usingizi sana leo bwana. In a very very serious way bwana. Unajua usingizi hata usipolala utalipiwa. And of course leo PPTV tupo na Salum Kim. Yes, so Salum Kim atatuanzia baadhi ya vichwa vya habari alafu mimi nitajoin kwa mbele, sio? Kwa hiyo endelea kukaa hapo hapo, tulia, endelea kuenjoy hii ni Pilipili TV. So fanya hivi kabla hujalala, subscribe hapo chini on Pilipili TV. Like seriously? Oh my gosh.
Na mpenzi mtazamaji wa Pilipili Television Online, karibu katika uchambuzi wa magazeti, na leo ni asubuhi ya Mei 16 mwaka 2017. Mkononi na magazeti takribani magazeti 7 na Mtanzania Fikra ya Kinifu Jumanne, pia nina Uhuru Ukweli Daima, na nina Uwazi Ukweli na Uwazi, haya ni magazeti ya Google Publishers, na pia nina Nipashe na pia nina gazeti la Nipashe Mwangaza, Mwanga wa Jamii, na pia katika upande wa michezo tuna Bingwa, na pia tuna gazeti ambalo atalitambulisha MC Pilipili. Naam.
Guardian.
Karibu tuendelee katika uchambuzi wa magazeti. Nikianza na gazeti la Mtanzania Daima, Fikra ya Kinifu siku ya Jumanne, na stori kubwa leo ipo, waziri wa JK atishwa kwa risasi, ashikiliwa na polisi kwa mahojiano, hatima yake kujulikana leo. Na mtazamaji, tukapita tukaangalia hii na habari picha. Kuna picha hapa zimewekwa, kuna picha ya kwanza, picha ya pili, picha ya tatu, picha ya nne, na picha zote zipo katika zina maelezo yake. Mfano picha ya kwanza, askari akikoki bunduki kabla ya kufyatua risasi hewani, inamuonesha askari hapa akiandaa vyema bunduki yake, na picha ya pili ikimuonesha askari polisi akifyatua risasi hewani huku akizuiwa na wenzake, yani baadhi ya askari wakimzuia huyo mwenzao mmoja ambaye alikuwa akionyesha kuiandaa sasa risasi kuionyesha hewani. Na picha ya tatu ikionyesha askari polisi wakimdhibiti aliyekuwa waziri awamu ya nne, waziri wa JK huyu. Pia na picha ya nne ikionyesha askari polisi wakimuingiza katika gari kumpeleka kituo. Naam, MC Pilipili, hii habari ya waziri wa JK atishwa kwa risasi akishikiliwa na polisi kwa mahojiano na hatima yake itajulikana leo. Unaweza ukaizungumziaje labda? Naam.
Hii kwa kweli imeshtua watu wengi, hata imesambaa katika mitandao mingi ya kijamii.
Naam.
Watu wengi bwana wakiwa na wasiwasi sana, wengi of course wamemlaumu sana huyu askari wamemlaumu sana kwamba bwana ilikuwaje kutumia nguvu dhidi ya mtu ambaye hakuwa na bastola wala hakuwa na bunduki anaye yoyote.
Ndio. Naam.
Kwa nini ulichukua majamani kwa namsikia kwa na huu mkanda huu bendera video sasa bendera hii ni bendera, akasema jamani, sasa ile mkanda ingekuwa na t-shirt basi nani ile video, hebu unaweza kugusa kidogo angalau.
Ni katika video sasa hapo. Hatari sana. Naam, ukarejea pia video ipo Pilipili Television. Nafikiri vitendo hivi vya kutoa risasi hadharani sio vitendo vya kimaadili. Nafikiri tunahatarisha hata amani pia. Yaani jambo la risasi liwe la mwisho nadhani. Haikupaswa kutumika nguvu hii nafikiri. Yakinifu utaweza pia kuweza kujisomea hiyo. Naam, JPM aifuta CDA, ahamishia kazi zake manispaa. Naam, kazi za CDA sasa zimefutwa na JPM na zimehamishiwa manispaa. Vitabu feki vya waponza vigogo elimu, kwamba vitabu feki vile vimewaponza vigogo elimu.